Manze, naamkanga asubuhi 5 napiga zoezi ya kutwerk kwangu.
Hapana, tuoneshe hiyo practice. Unajua practice make perfect.
Walai, sasa sikufanya hivi.
By the way, nimesikia mkisema watu wanapunguza magari senye si huku nje tunapunguza body count.
Haya, umesema sasa uko sasa uko 200, sasa umepunguza
Kweli sasa body count yako ni ngapi? Tujaribu kupunguza.
Eh, nimepunguza nne kwa 3 so.
200.
Unaweza kula na kule mpishi?
Sitashiba nikikula mingi, labda nikule kidogo kidogo.
Unataka quantity ama quality?
Bora nifure tumbo. Unajua? Bora niona, bora ni.
Si mbaya.
Yo, wagwan people, tuko hapa ndani ya the X22 Podcast. Na leo mambo ni live today, one of the biggest show around East Africa. Hey, Aisha all the way from Nigeria, Lagos.
Ni kubaya.
Hey, kwaje?
I did all right, guy. How far now?
Eh, uko fiti eh?
Ehe na.
Mbona kula?
Aisha, hiyo ni yako?
Au unaweza uma?
Labda ongeze K ndo ni.
Eh?
Ah.
Ati labda ongeze nini?
Je.
K kwa hiyo U.
Na by the way, nimesikia mkisema watu wanapunguza magari senye si huku nje tunapunguza body count.
Haya, umesema sasa uko sasa uko 200.
Kweli sasa body count yako ni ngapi? Tujaribu kupunguza.
Sasa umepunguza 200.
Eh, nimepunguza nne kwa 3 so.
Kwa three umepunguza body count ine.
Nne.
Mm.
Sasa hizo na hizo ni zile za moja moja.
So sasa uko
So hujahesabu, hujaweka body count ya 3 sum, 2 sum
Mm.
hebu ukiongeza body count ya 3 sana.
na 3 sum na za OG.
Huwezi mind ukiniita.
Kukuita.
Mm. Ndio nikujie monjo.
Wewe.
Yeah, ladies and gentlemen, we have signed out called Aisha Esman all the way from Lagos, Nigeria, alongside hey,
Pixel White, babu kubwa, sauti ya Simba mtaani, kijana kutoka Luanda hapo Busaka. Ni kubaya.
leo ni kubaya.
Ni kubaya.
Leo ndio mambo tu ya wasanii. Leo story yetu ni ya wasanii. Leo hakuna mambo za sijui oh ati ya mpishi
Tunazo ongeza mambo ya mpishi. Tunaona tuko na food hapa. Hii chips.
Chips.
Unaweza kula na kule mpishi?
Sitashiba nikikula mingi, labda nikule kidogo kidogo.
Unataka quantity ama quality?
Bora nifure tumbo. Unajua? Bora niona, bora ni.
Si mbaya.
Bora fura tumbo. So utaki quantity ya so quantity kiongezi
Unajua watu wajuangi kuna tofauti, hii kitu mtakubalia. Kuna tofauti ya kuishi na kukaa.
Kuishi na kukaa.
Kuna mtu anaishi vizuri hapo, wale ako Lavington anaishi, jamaa kwa Kayole Kibra yeye anakaa. Kuna kukula, unaelewa, kuna kukula na kuna ku have meal.
Kuna kukula, ku have meal, kukula ku have meal.
Ni tofauti sana. Mimi oh.
So sahi Aisha ana
Sasa wewe kama unaulizwanga umekula, unajua bado una date mtu wake.
Mina?
so huyu anavaa lili sahi, so huyu
Unakula.
Ay, I'm having a meal, man.
Unakula.
I'm having some potatoes.
Hata
Poreros.
ni waru.
Waru ndio Poreros.
Oh my God, Waruki you there, the Chris.
Chips nini?
Buda, wewe umeelewa hiyo? Lagos mnakuwaga na vitu kama hizi ama tu ni huku umekuja umepata vitu kama hizi?
Yeah. Literally, we don't do potatoes. We dey eat plantain.
Plantain.
We dey fry plantain like potatoes now.
Plantain.
Hiyo huwezi pata Kisii. Plantain ni mandizi.
Kisi. Kwa hiyo ni mandizi.
There is a difference of banana and plantain.
Oh, plantain inaplantiwa, banana inameshwa.
Inameeshwa.
Inameeshwa. Banana inameeshwa, plantain ina
Inameshwa. Plantain.
Plantiwa.
plantiwa.
No. I make sense. Plantain inaplantiwa.
Ngoja. Plantain ama
Plantain.
Plantain.
plantain ina
Yeah.
Plantiwa.
plantiwa. Banana
Inameshwa.
Inameeshwa.
inameeshwa.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Hey. Is that 22 podcast that tuko hapa ndani vile unaona leo liko na one of the biggest artists East and Central Africa. Hey! Babu unapiga.
Tunang'ang'ana bro.
Mzee unapiga mzee.
Unajua hakuna mtu anataka kuwa maskini hii dunia na hakuna mtu anataka kubaki nyuma, unaelewa?
True.
So tunaipiga at least tubadilishe society yetu. Manake wengi hatupigi for fame.
Kweli.
Hatupigi for fame. Unajua hii kitu ukipiga for fame umepotea. Because watu wengi wako hapa wanapiga mimi nijulikane, hii video ijaenda. No. Tunaipiga tubadilishe maisha yetu.
Oh, unaipiga tu unabadilisha tu maisha yako.
Siko unanielewa?
So kuma inaweza kuwa unaipiga kubadilisha maisha ama jamii.
Lakini jamii.
Pia unaweza kubadilisha jamii unajua.
Unaona kwa mfano pole, kuna tofauti ya kuna wasee juzi wa jamaa sasa wameshika mtandao sana, Majembe na nani.
Kuna gani? Nani? Wale watu walikuwa na
Unaelewa? Wote ni washindi. Majembe Ni mshindi kwenye ring, si ndio?
Yes.
Lakini huyu jamaa mwingine huyu Mbavu huyu. Huyu jamaa ako na heart. Ameshinda like unaelewa?
Ameshinda heart, yeye ameshinda heart huku nje.
Hivyo ndo sasa venye kulikuwa na story ya Raila na president mwingine.
Ehe.
So unaona huyu jamaa ni president wa watu.
Huyu ni wa watu, huyu mwingine ni wa
Na huyu mwingine rais. Sasa Majembe yeye ni rais. Lakini na huyu mwingine ni opposition leader.
Majembe, yeye ni rais. Alafu huyu ile position wa watu.
Wa watu.
So hizi fana. So but everybody alienda alitoka na win, I think so. Kila mtu alikuwa na win.
Lakini pesa kidogo ashaanza kudonate.
Pesa hapana.
Jana amepea dunga.
It's good to share.
Ah, si zake na donate.
It's good to share.
Si zake na donate.
Uko sure?
It's good to give back to the
Si zake.
But yes, lakini
society.
But
haina ni show off. Na I think ni show
Si sure.
I think ni brands na sponsors wako naye hapo ndani.
off. No, huyu ni mtoto mdogo. Bro, hajaonja hata fame. Hii yake ni wave. Unajua kuna tofauti ya huyu is not okay, saizi ako famous. Hayuko but sasa anafaa kutumia fame yake vizuri kwa sababu saizi bro, unaweza kuwa saizi na 10 million, kesho huna kitu.
Sasa yako famous eh. Kesho una.
Unaelewa?
Eh.
So anafaa kuwa ndio manager wake baadhi kuna strategy poa, anafaa poa, lakini but sasa angepeleka vitu pole pole.
It's a very good hiyo strategy yake inaweza sana.
Kuna venye una pap, unaelewa?
Okay.
Lakini ako ti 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 ti. Atafika mpaka place, unaona?
So
So huyu jamaa angepelekwa pole pole. Unaona kama mtu kama Majembe ametulia tu, yeye ni mshindi, ametulia, ana mambo nyingi nini, hujui step zake.
anapiga tu moja hapa anapiga.
So yule atapiga kelele nini, ndio anafanya kazi nzuri, lakini ni mapema. It's very early.
Unafikiria ni mapema?
It's very early to yes.
Mimi sifikiri ni mapema.
Imagine it's okay.
Unafikiriaje pande yako?
Mtu yote ako na roho ya kupeana, atapeana.
Ndio atapeana, lakini
So unaona venye uko na roho ya kuwaita, kazi ni kuwaita tu.
juu nilikuita.
Bala hebu iangalie na hii side ingine eh. Sponsors wame come through. Wamekam pale wamemcheki ni aje eh. Wewe uko kwa street. Si ndio?
Pena Mpena ni marketer mkubwa sana. Ule jamaa ako fiti.
So marketing ako fiti kabisa. So utapata hata pengine atumia Dibob. Utapata atumia hadi so wanatumia image yake sasa.
So wanatumia image yake. Sasa hiyo ndo naiongelea. Hiyo ndo naiongelea, anafaa kuwa na limits, unajua?
Ehe.
Ule jamaa anafaa kuwa maybe amechukua brand moja. Kwa sasa hatujui ni brand ambassador, si ni brand ambassador ama ni brand ambassador.
Hatujui ni true, hatujui ni ngapi.
Hmm?
Brand ambassador hiyo ni ule.
Bra buda
Brand ambassador.
Ndio hiyo eh. Sasa
Mwambie tena elewe.
It's brand ambassador.
Buda
okay, it's okay dad.
Wait be say like brand ambassador, you dey craze.
So, Kisii tulizaliwa hivyo bwana.
You dey crazy.
Kisii tulizaliwa hivyo.
Buda.
I no blame you. I blame your primary teacher.
Sasa tunacheki, haina shida, sawa.
You know what you go do? You better go back to your school and collect your school fees.
Mi okay.
Because omo you dey play you.
Ambassador.
Unajua unaharibu na tunafaa tuongee nyuma ya tent na tushonge na mzazi.
Amba baba. Or I beg. You know what you go do? Just go back to your primary school, collect your school fees.
Why?
Because what they talk, what be amba baba?
But it's
Your English teacher get problem, oh.
tongue slipping.
Your English teacher get problem. You better go back and collect your fee.
Anyway, it's okay. Tulikuwa tunasema saizi unaona Majembe Mbavu Destroyer, hatujui brand yake, hatujui amesimama na nani, cause niki scroll FYP yangu ya TikTok,
Yes. Yes. Hatujui brand yake ana deal na which kind of brand. Yeah. Yeah.
Mbavu kwa shop ya sijui mara ana advertise condom, Mbavu ana advertise Always, Mbavu ana advertise unga, Mbavu ana advertise wewe, Mbavu ana advertise sijui sabuni, Mbavu ana advertise sijui nyumba, Mbavu ana advertise choo,
Yeah.
Mbavu anawaita.
Mbavu, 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 Mbavu.
But I think unajua dream yake ilikuwa gani?
Ndio, lakini usichase dream, acha dream kucheza hii.
Dream yake ilikuwa hiyo.
Sasa dream acha mchase.
So imchase, so wanataka kusema nani yako on a better stand to make it more kuliko yeye.
Acha chase, hey. Ana exaggerate. Atulie, apeleke pole pole, ajijenge kwanza. Kwa yule jamaa ajijenge kwanza.
So nataka unieleze hii kujijengwa na maanishaje. Right now the fame imecome, si ndio? Ako na fame saizi. Brands, they are coming, they are knocking, they are coming. So anafaa kujijengaje from there?
Management ndio inafaa mpange vizuri. Hii ndio inafanya kitu mzuri, kitu ambayo society inapenda, kusaidia ni poa. Mimi sijasema si mbaya, lakini kuna kitu ambayo kuna mpangilio, unaelewa? Hii kitu kuna mpangilio.
Okay.
Nimepata leo. Ndio mimi si mchoyo, nitapeana. Saizi kwa saizi sifai kuonyesha. Unaelewa? Nafaa kuonyesha mafanikio yangu. Asante, nimeshinda, iko hivi na hivi, Mungu amenibariki, nimetoka hapa, nimenunua shamba, nifanya nini? Ajijenge kwanza, unaelewa?
Ajijenge kwanza.
Ajijenge, akue Mbavu, akue mwenye hata bila management anaweza tembea mtaa, sema ni aje buda, hii ni mbaya, kuleni kuleni nitalipa. Unajua sasa yeye amejenga brand.
Yeah.
Siko naelewa. Juu saa hizo hizo pesa zinaenda enda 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 kidogo kidogo, ataka chini hesabu yake, buda, kwani ile 250 imeenda wapi?
True, true.
Unaelewa?
Oh, kwa hivyo pia anaweza miscalculate vitu fulani yenye aliingililia tu bila yeye kujua hata.
Kuna saa hizo unajua vitu zinaenda tu, ako sawa, yeye bora mwana kamera kwanza. Yeye saa yake una kamera ashaanza ni mbaya, hata hajui ni gani. So Mbavu Nini, huyo Mbavu anafaa management yake inafaa pole pole, pole pole.
Impeleke na direction yenyewe. Bana, sisi tukiwa kama wasanii hapa hivi, tunajua tu vile sasa, for example, tunachase hizo brands, si ndio? Tunazitaka, tunataka, okay, si ndio brand. Tunataka hao, what do you call them? Zitaje?
Clients, whatever.
Tunataka hao clients, tunataka hao clients wakam. So wamekuja. Sasa wewe unafaa uongeze, unafaa uongeze bei ndio uweze kueliminate watu wengine hao wenye wanakuja wengi wengi, ndio maintain yourself.
So unajua kwa saizi kwa saizi unapata kuna msanii, unajua kuna wasanii watatu tofauti.
Ama unafaa kudeal aje nayo?
Kuna msanii ambaye hii brand moja, brand kwanza ni wajanja sana, wanachukuanga wasanii watatu ama wanne, wanaweka kwa meza, then wanakaa chini, nasema huyu anakaa 2 million, acha akae hapa kwanza.
Watatu.
Huyu Said amepata fame, anajulikana saizi, hata ana rate card. Kwa saizi Mbavu ana nani, Majembe nani huyo, whatever, hao jamaa wana rate card cause ni fame ya siku 2.
Ana rate card. I think so, ana rate card.
Tuseme ukweli, tusidanganyane.
Kweli.
So huyu amekuwa famous jana, baada kuna ile huyu tumpe 50K atachukua.
Atapiga mbio mbio akiendaga.
Si bado anaishi Kayole, si bado anaishi wapi? Si nyumba yake rent yake ni 3000. Ukimpea 50 atafanyaje? Siko unanielewa? Maclients wajinga. Huyu amekuwa kwenye game, ako huyu ni wa 10 million. But sasa huyu amekamsaini, ako na numbers.
Huyu
Ako na wave.
tuingie kwa huyu.
Ule ako na numbers, but huyu ako na wave. Huyu ako na upepo. So client anatumia upepo. Siko unanielewa?
Upepo.
Na hiyo upepo kama si janja itazimia.
Kweli? Azimia.
Na by the way, upepo kwa English ni?
Wave.
Wave.
Kulingana na nini, upepo ni hiyo wind, whatever, hiyo wave, hiyo unajua.
The wind of the so
Hebu iseme in English.
so kitu wave, upepo.
Nilipit nursery juu ya uji. Wala wacha ujinga bwana. Wewe usije.
So kuna watu three type, eh? So kuna
Kuna huyu amejenga brand yake 20 years, amekuwa game.
20 years. Huyu ako worth it sasa.
Okay, tuseme example. For example, tumia example mzuri. Sorry kukat.
Okay.
Huyu ni YY. Huyu ni Mbavu. Huyu ni seme ni mtu kama MC Tricky. MC Tricky na YY walianza pamoja. Tuseme huyu ni Richie wa Malines, Richie mwenye unaweza gift mtu wako na nini. Huyu ni Mbavu.
Alafu huyu,
Huyu alitokelezea na amebaki, ame maintain. Huyu ni star.
Huyu sasa ndio star, huyu sasa ndio
Huyu ni TikToker, huyu ameshika ground wa vijana Gen Z.
Huyu sasa ndio waweva kwa hapa.
Huyu ndiye amekuja jana. Huyu ndio kudundu. Unaelewa? So client ni mjanja.
Okay.
Anasema ule nikimpea nitampea long term kwa anajua market. YY nitampea long term.
Yule ndampea long term.
Huyu Mbavu ni wa leo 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 na itakimbia, itatembea.
So huyu aende akiendaga.
So huyu tumpea haraka haraka ikimbie. Na hizi kataa kuchukua kwa sababu unajua sasa line up yake imejaa. Juu anasema bro, hii kuna 50, anahesabu hizo 50 mingi ama anasema itakufika hapa ni milioni bro.
Imejaa, watu wamejaa.
Kwa wiki unachukua milioni. Chukua pesa yote.
Anachukua akienda.
Na hiyo ndio kitu iliamsha Timidat. Timidat alikuwa anachukua mpaka 5K.
Anapiga tu yeye, ajua tu hii ni ya mbio mbio, acha nipige nikienda.
Ni mnaona ametoa shati hapo, amepiga show, amepigwa 5K yake, amepigwa mchanga hapo, amekunywa.
Talking about kutoa shati, ehe.
Don't talk about Timmy that like that.
No, ukweli semwe.
Talking about kutoa shati. Wacha sasa, Talking about mambo ya kutoa shati.
No, no, no. Don't talk about Timmy that.
Najua kwa nini unasema hivyo jana napenda mafrrr.
No, he's my good friend actually. We've worked together.
Okay.
So
No, it's just an example, but it's true.
no, use another example.
So you of you working with nini, working na wasanii.
Like who?
How do you feel about that?
It's amazing and it's not amazing. Wasanii wa Kenya kwanza. I have one issue to address.
Wasanii wa Kenya ndio shida.
These guys, they like to take advantage of us so much. Like me, unapata kuna msanii ako DM, ako zile za anataka to shoot something, si ndio?
Okay.
But he's like, okay, what's your rate card? Unampea rate card. Then the next thing ako zile za I like you. Bro, we are here to shoot.
Haujakuja mama.
Hatujakuja hapa tupendane, we are here to shoot. Unapata wengine wanaku DM wanakwambia, okay, I want us to do something, but you need to send me your nudes. Why? Ama unapata mwingine unafika
Wasanii shida ni gani?
Yo yo.
mna shoot, then kukulipa. Ui.
Na wewe kuja pesa nyumbani.
So I think hapo sasa pande yako, I think hapo sasa kwa pande yako unaona kwa hiyo rate card kunafaa kuna terms and conditions.
Of course kuna terms and condition and everything.
Yeah.
Unapata okay, mmejuana na msanii leo, kesho ashaanza kukuita sweetheart. Bro, I'm not your sweetheart.
Sasa that's why niliacha hii kazi. Actually, I was a casting director. I'm a former casting director, niliretire.
Hatari, hatari sana.
Mimi ni hatari, nimetrain for a long time.
Sasa unikasa.
So wewe kama inalingana nani amekupimp, nani amekuplug, sorry, nani
Yeah.
Okay.
amekuplug, unaelewa? So kazi inakuanga hivi, msanii anafaa kuongea na casting director. Naje bro, nataka wasanii wasanii. So ukienda pale auendi kama wewe, Unaona kama Waite Empire. Unaelewa?
Yeah.
So brand yako inakuwa respected. That's why enzi zetu wasichana walikuwa wanatumika vizuri, hakuwa na hizi manini, hizi unaona?
Eh, kwani hizi
Okay.
Na hiyo ndio ilifanya wasanii wengi wa kufika bei yangu na watu wengine. Kwa sababu unapea mtu nini bei, utaipata scandal ya Waite na models, utawaipata.
Usha. Haijawahi tokea hata siku moja.
Ijai tokezea siku moja.
Hata ati oh mambo ilifanyika.
Kwa sababu sisi ni msanii ana approach, anatu approach. Waite tunataka hivi na hivi na hivi. Sisi tunampangia, tunakupigia simu na kwambia sorry, sorry, sorry.
Je, kunywa maji.
Kunywa maji, kunywa maji.
Wacha changa, wacha changa.
Sivunjike mbavu.
Wacha changa, pole.
Waite.
Waite
Waite ameita wale watu wa
Tumewaita.
ameita wale watu wa mbali.
nyumbani.
So unasikia?
Wameshika nyungu.
Ukiwa kama brand, msanii anakuheshimu. Msanii akitaka kitu yote unasikia, Waite ni nini? So inakuwa ni professional.
Leta.
But ukila peke yako ati ni aje dem. Kwanza ile sana nakuitanga ile jana jonga hii ni kitu yangu inaongea nayo.
Inakuwa gani?
Okay, literally kama mimi, I won't say the production or whatever. Nilikuwa kwa show fulani, msanii akakama akapiga show yake, si ndio? After hapo akanitafuta Instagram. Was like, "Oh, hi, how are you doing? I have a shoot on Sunday. Can you pull up?" I was like, this is my hii ni biz, ni biz, okay.
Yeah, hii ni biz. Ulikuwa like, hii ni biz, hii ni biz, twende.
Nikamtumia rate card, alikuwa sawa. Tell me why unanitoa from Zimmerman mpaka size za Mlolongo, unaniambia niko hapo by 10, nafika hapo 10 exactly, umezima zimu, umezima zimu.
Wewe hujafika.
Ai.
Amezima simu mazimu zima.
Umezima simu ndio hiyo sasa.
Wazimu.
Sasa ndo nakwambia inakuanga poa, kama unaona kama msanii amekupigia simu. So acha nikuchanue. Hii ni kwa ma models wote, ma video vixen, eh.
Aha. Hii models na video vixen, this one.
Msanii akikupigia simu, there is that guy mwenye ni plug wako anakuplugingi. Huyo jamaa usia assume hata upata kazi yenye yeye hayuko included. Tafadhali include that guy.
So you see, for me, exactly for me, sina mse wa kuniplug.
So oh, wote wanakuja.
Oh, so ni mimi wanakujanga direct.
Sasa ndio hiyo sasa, sikia sasa.
But that's a good thing. Hapo tutaepuka mambo ya broker.
Akikuja direct tunamwambia kidogo, let me talk to my management, I send you the rate card. Then wewe hiyo tutaongea nyuma tena kwamba inafanywa. Juu wasanii watakutumia sana. Nikisema hiyo wasanii wataona hiyo.
Washaanza hata kunitumia by the way, nyinyi na
Hebu waambie
Wewe msimtumie kabla sijamtumia pesa.
nitawataja majina. Msinitumie kabla wajaniita niende Munju.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya. So unadiligiaje na situation kama hiyo? So venye ulifika hapo asubuhi ukapata msanii amekuja
Nimefika location, nimecall kwa mteja. WhatsApp una text inaingia. Then the next thing is like my manager is coming to pick you up. I'm like, okay.
Okay.
Nilisimama 1 hour 30 minutes before manager afike. I was that much patient because alikuwa ashanitumia depo.
Ah, huyo ako sawa.
So, yeah.
Huyo hata ako sawa.
Hayuko sawa cause nilikaa hapo, nilifika
Uli build trust.
Is not professional. Hayuko professional.
Hakuni, there is no alafu the bad thing is that the shoot did not even happen. Imagine from 10 until 5 ndo msanii anakuja.
Deposit ilikuwa ni transport anaitiwa.
Deposit ilikuwa ni transport sasa.
Literally ni transport manze.
Aliitiwa Munju.
Alafu from there, bro, I was hungry the entire day manze.
Bombo clat.
Ako tu hapo tu like
Nilipelekwa kibandaski fulani.
Bonje wa
so kwa hii professionalism.
Ukule chapodondo, uende ukule kama chapodondo.
Chapodondo. Chapodondo alafu bro, environment mainzi tu manze.
Uende ukule kama That's why nimekwambia you need management, eh?
Wasanii.
Manze.
Anywhere kila ukuwe na mtu mwenyewe anako na bargaining power.
Okay.
Na sasa mbona usiniite alafu Munju akuwe manager?
Si ni venye wewe uba yako sasa, wewe ni view ones.
Asiwezi kuwa manager sasa wewe.
Sasa si unaniita alafu akuwe manager.
Wewe ni view ones.
Sasa hapo uko huwezi kuwa manager.
Na sasa unajua V1 ubamba.
Tutatafuta. Na viewers ni gani?
V1 ubamba.
Viewers ni gani?
V1s.
Kama uelewi ni view ones.
You view and view once.
Moja tu umesonga.
Wewe umetoka.
Ukiondokea hakuna times two.
Hiyo tena stingo. Okay.
Kwa kizungu, oh, ona kitu fast kwa kizungu inaitwaje fast?
Faster.
Fast kuna kale ka lugha.
Sini yako ka faster tu.
Si ni faster.
Quick.
Oh, quick. So fast.
So unataka V1s ndo quick.
So viewers inakuwa pamoja na quick.
V1s na kakwiki.
Hey, baba. Wasanii. Mkwe unasikia professionalism yenyewe iko chini saa, iko mbaya, iko mbaya kabisa.
Sana wengi.
So tujipange mazee, tuwe tunafanya vitu zetu na tujipange, yani tukue watu professional.
Tujaribu kuwa more professional.
By the way, talking about what you said, kukuwa na msemo anakuplug, hawa se pia ututumia vibaya.
Sasa
So let me tell you a scenario. Kuna mse recently aliniitia show. Si ndio?
Unajua baba yako wataji. Unajua mimi watajanga. Mimi ni kitu ficha mimi no, usiogopa mtu.
Sitaki, okay.
Kuja hapo, tunakuja hapo, tunakuja hapo, tunakuja hapo.
Acha tu nisimtaje for now. Acha tu nitulie. Acha nisimtaje for now.
Basi kama mtaji, kama iko wapi?
Wote
Kama mtaji basi mtama ililiwa.
Haijaliwa kokote.
Ililiwa.
Kuna watu wa kukula.
Haikuliwa. Haya.
Kinawaita na Mungu.
Twende.
So literally msanii aliniita short.
What happened?
So literally nishaifanya kazi na yeye. Ya kwanza alinilipa.
Okay.
Ilikuwa ka road show akanilipa.
Ya pili anataka umlipe.
Ya pili sasa
Ah, so
Anataka umlipe.
anataka mimi nimlipe manze.
Ya pia alikuwa anataka umlipe.
So imagine umeniita show, umeniambia nafaa kuwa hapo by 10.
Okay.
Nimefika au amechelewa chelewa, issues na location nini, nimekaa nimepiga show yangu mpaka unaniambia uza sera, uza sera. Nimejiua, nimejikill, nimefanya yangu yote. Tell me why it's 2 weeks hadi saa hii sijaona do. Alafu unajua ananiambia aje after hapo? Ati sasa mimi ndakuwa nakupatia platform.
Ah, yeah.
Sasa hiyo ndio issue yangu na ule jirani.
Platform hii at this rate size.
Sasa hiyo ndio issue yangu na ule jirani.
Ati mimi nakupatia platform.
Sasa we
Aliona
Alafu sasa ukishapiga platform ati utakuwa
ngoja.
mimi ni mtu wa platform.
unapata show za kulipwa sasa. What the?
Unajua kuna kitu ya platform. Hiyo ilikuwa way back years. Years ndio tulikuwa tunafanya tunapewa platform mpaka sasa hii. So jamaa wako alikuwa amekupea platform.
That's why nimekwambia, ndio that's why nakwambia kuna watu wajuangi, nasemanga kuna kings na kuna kingmakers.
Sasa nani alipea mwingine platform?
And kingmakers wanakuanga avoided sana na wanakuanga assumed.
True. Very true. Yeah. Yeah.
Unaelewa? That's why unapata saizi hapa tuko kwa hii podcast.
Yeah.
Do you know hii podcast bila watu fulani hatuwezi kuwa hapa?
Hatuwezi.
Exactly.
Na those people wa Kenya wajawaheshimu. First of all, film industry jiheshimu.
Actually. True.
Watu wa kwanza ni category za film. Sikieni kwa makini. Mumesahau ma casting director. Those people, they play big role. Imagine casting director unamtumia role, anaenda anatafuta huyo mtu, anajua character ya huyo mtu, anakuletea.
Nataka huyu.
Anakuletea na show yako inakuwa kubwa. But sasa wewe bado umlipe pesa, unampea change ambayo ulipewa ndo unapewa
Talk and change.
Token
token change.
And it's not good.
change.
Inauma sana.
True.
Inauma sana. Unaelewa? Then unapata hawa watu kuna limit hawa juu bro, hakuna watu wise kwa hii industry ya film kama ma casting director.
Watu wako behind. Unaona watu wako pale, the brain behind the camera.
Hawa watu ma directors na producers.
But then guys, usahau is the X22 podcast and big up to Budesco Fredia. Tuko hapa X22 podcast. Yes.
Nikutaje uninunulie lunch.
Hata sasa kununulia chipo na umeuma.
Alisema
Ati nime?
Umeuma?
Ongeza K, unaharibu.
ongeza K. Ongeza K.
Unaharibu. Unaharibu.
Yeah, so apart from the brains pale nyuma, hao ndio wase they make.
Hao ndio kingmakers.
Hao ndio kingmakers.
They need to be respected.
Huh?
They need to be respected.
They need to be respected. No, unajua mi ni msanii wa hip hop, so kuna maneno si lazima nitamke.
Rap.
No, sawa, pull up.
But umeelewa?
They need to be what?
Turapie. Umeelewa?
Umeelewa?
Omoga, you know sabi speak. Na English you no know now.
I go,
You go wait.
I go, I go with you.
You go wait. You go wait. I beg jare
I go take you to Kisii. I blah blah you. I give you banana. Matoke.
Banana plantain.
I will ever eat any matoke, pilau matoke.
No, I know they chop banana. Na plantain I they chop. No.
You don't chop banana.
Pilau matoke. Yeah.
No.
Or I take you to Samosa World, Kenya here.
So, ila by
There.
They chop.
the way, Samosa World.
Tunakuja hapo.
Samosa World. Unajua Samosa World?
What's that?
Samosa World siku hizo kuna marketing strategy Samosa World mko nayo.
Kasarani. Kasarani.
Oh, hiyo base ya samosa.
Unapata mademo anaenda pale wanaseti. Demo hata ana shilingi, ana bob, amekaa pale ananunua.
Ona ameseti hapo. Yo, kwanza time yao.
Na hiyo ni kazi yao, wanalipwangwa nao wa jamaa.
Time yao wako na time.
Walai.
Wanalipwa.
That's a very good marketing.
Kufanya nini?
Aya, si ni marketing, demo anaenda pale anasimama kama wanne wanapiga story.
Marketing.
So kama ni boy, wewe umeona kitu ni nini?
Ah, si pia mimi naweza enda, si wanipla waniite.
Sasa wewe unajua utaenda tu kukula, but wale wanalipwa, wale wako
Sasa utaenda tu kule hapo.
Mimi nikienda hapo walitanunua ishe before hata
kazi. Kukula tu.
Sasa wanaenda pale.
I don't have to say anything.
But then ndio strategy sasa, wanaenda pale wasichana wanapiga seti hapo.
Unajua wanapiga ile strategy ya host ya club. Sasa wame kwa
So
Imagine.
masambusa.
samosa Kasarani kuja hapa Kasarani.
Come, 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 come. Kunywa, kunywa, kunywa chai, kunywa chai.
Leo mtanimaliza. Haya. Hii ni mkutano wa watu. Kasarani, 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 kuja kuja. Kasarani Samosa World.
Hey.
Kasarani Samosa World.
Yaani sambusa zinatega sambusa.
Yaani samosa inatega samosa. Yaani kuna host wa samosa.
But hiyo ni kazi juu nakumbuka, acha nikupe story true. Tulikuwa juzi kwa hoteli fulani hapa Tao na nikirudi kwanga. Hao watu fanya hivi, kuna wale sio umeenda kwa Tao kukula, umepata kuna mtu amekaa pale. Huyo mtu ana food, ana but amekaa like ako hata yuko idle, anakaa mtu mwenye amechanganyikiwa, amekufiwa, maybe ako na shida. So wewe, sorry.
Was kufiwa necessary?
Wewe si ndio juu hapo. Wewe umeenda pale juu uko na roho safi.
Kufiwa.
Ati sasa, oh no, uko na shida, nakwambia niko na shida, sijakula ni nini, but oh, si uchukue food. Hapa mimi sitaki food. Mimi nikipata tu 200 nitafika home. Ule mtu so hao wako job.
Oh, wale watu wa kuseti. Okay. Okay.
Ukimpea 200, ukimpea 200, watu 10 wakimpea, watu kama 20 wakimpea 200, akona pesa ngapi?
So anaenda kwa hizo hoteli zote za tao.
Ni job, anaacha commission yake pale. Si ni job. Wale wamtoi pale. Na ni wengi wanabadilishananga, kwa sababu ukikuja pale utapata mwingine. Bro, kazi ni mingi.
Watu wako busy.
Mbaya.
Watu wako busy.
So unadhani unasaidia mtu, kumbe una mtu ako kazi.
Kumbe ako kazi.
Sasa unaona venyewe pia nawaita ako busy.
Uba yako.
Omo.
Oh, this is smart
Sawa. Hiyo town by the way ninakuchunguza.
Walisemanga hivi ukienda msichana na kuitaita. Nakutaka. Nakutaka.
Okay. Kwa hivyo nyinyi wawili hapa najua mambo zenu. Anyway, nimekuwa nikicheki uki nini? Ukipiga show deadly deadly za ai, mtoto anapiga show za club, my friend.
Nasema yeye ni dancer mnoma.
Ai, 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 hatari, hatari, hatari.
So ni invite bana nione bana nifanye fanye hivi.
So ilifikaje hiyo point ni like hizo show za club zinaanza kuingiza do design?
Hey manze, first and foremost, big shout out to MC Machupa.
MC Machupa, MC Machupa. Tafadhali pe director hapa.
Manze
Director shika hii tafadhali.
is the reason behind what I'm doing right now, is the inspiration behind what I'm doing now.
Yes. MC Machupa, big up yourself.
Big up sana, sana, sana. Literally, I started it back in December. I used to be a dancer, nikaacha, nikafanya traditional dance, nikaacha, nikafanya circus.
Ile
Unajua circus?
hii kwanza iko kwa akina hawa.
Waite, unajua circus?
Hii iko kwa akina hawa.
Hapo kwa traditional dance tutaongea. Niko na ngoma ya nini?
Na unajua circus ni nini?
Ya kudundu.
Kudundu.
Circus.
Circus.
Zile za kuroli hivi kwa vitambaa.
Oh yes, nazijua hizo mchezo.
Oh, zile
Yeah, so
Hizo
mna roll hivi.
I
unakuwa fanya
Hiyo unaenda roll.
used to do that.
Ah, na venye ina hela sana hiyo mwanangu.
Hiyo nasikia kuna domba.
Iko na do.
Iko na do outside the country.
Hiyo imeshinda strippers bro.
I don't think hiyo kitu
Strippers hawana hiyo iko na pesa kuliko stripper.
Hiyo strippers
Ah.
strippers right now, it has done to something else literally.
mashine.
Haina do saizi.
Yeah.
So I went in December, I went to Quiver Eastlando.
Okay.
So okay, let me give you guys the scenario how it happened. Nilipatana na one of the TikTokers. Ile ya mna chatting na msee, "Can we meet to shoot something?"
Okay.
Mjinga akaenda kwa TikTok. Nikafika, kijana hapo hivyo amekuletea chipo tu soda akidhani atakuchipo.
Nataka kukula na chips.
So I was like, "Bro, si tuishie klabu, masaa ni mbaya juu hatuja shoot, literally umeshinda na wamamas right, left and
Naenda kula na chips.
Usiongee kidogo, utaendelea tu.
center."
Wewe ulisema wewe kula na chips, unakula na
Ai, bro, huwezi fika bei. Ka una G-Wagon, go sleep.
utakula G-Wagon. Mimi kupeleka hoteli ukule ushibe, urudishe mkono.
Heri nilie kwa Range Rover kuliko kulia Dandora.
Unajua kwa Mluya tunakupeleka unakula alafu hatukutumii, nakwambia rudisha mkono.
Heri nilie kwa Range Rover kuliko nikuje nilie Dandora kwa kunguni.
Huyu ni wa Range Rover. Ngapi?
Sita saba si mbaya.
So mimi yangu moja huwezi.
Heri ukuliwe kwa Range Rover 6.
Na nisikuliwe na kunguni.
Na usikuliwe na kunguni.
Na kuwe na heshima.
Na mwenye kunguni.
Na kuwe na heshima.
Heshima iko. Heshima si utumwa.
Ana make sense. Ndio maana niliwaambia kitu moja eh.
True. True.
Utaendelea.
True.
Hebu endelea kwanza, umenikumbusha kitu.
Nimekuwa waite mwenye.
Okay, so literally nikapatana na huyu msee tukakula nini.
Yeah.
So ako zile za na kuonanga ukidance, "Can you dance for me?" I'm like, "Bro, tumekuja hapa kushoot content, si kukudansia."
Oh, ali misunderstand.
Yeah, tumekuja hapa kushoot content, si ni kudansie.
Okay.
I don't do such. So akakaa ni kama amejam, then alikuwa kwa simu na wamamazi wake dadada, ananiuza tactics za kutoka madem do.
Ala.
Tukapiga shughuli and the next thing ako zile za twende, ilikuwa twende Quiver Kilimani. It was my first time in Kenya to go to clubs. Sikuwa nimeienda club.
Okay. Alikuwa amesha drop.
Ndo nilikuwa nimeland kutoka huko Ikorodu.
Ikorodu, Ikorodu.
Nimefika. The big shout out to my Ikorodu people.
Ikorodu outside, outside.
We go back, we go back come.
Yes, sana.
Outside.
We go back come. Ama we go come back. We go back come.
Oh, back come.
Eh.
Come.
Oga, wetin dey talk?
Back come. You see.
You want back and come.
Eh.
You too like to come now.
Because camera is there, it's coming, my face and you.
Voila. So literally, the guy was like, "Tuende kwa kazini yake, then from hapo tuende Quiver Kilimani."
Hapa ni noma leo.
I was like, "Okay." Tukafika kwa kazini yake, ashike simu manze. So tukakuja na akakuja na plan B, akasema kuna Quiver Eastlando.
Umekapitia aki waluma.
So I didn't know something like that.
Twende huko. Okay.
Tumefika huko kumeshona, tukakaa huko juu, akaitisha food tukakula. So I know kwa mind ya huyo jamaa ilikuwa like tukitoka hapo tunaenda kuchapoiana. Bro,
Na magumi.
Ala.
I'm very strict.
Kushikwa
I'm very strict. Maybe mimi nikushike.
hata mawega.
I'm so strict.
Okay.
So nikafika.
Hilo ni hatari.
So we are mad. Nimefika, so we are not talking to each other, but ako zile za Ati yo una simpaje kwa mwanaume, huyo mwanaume akutaki. I'm like, yeah, from tukikuja.
So he carried all that kutoka kwa club mpaka
So literally akanotice tuko karibia kufika kwake, akaanza ku apologize. I'm sorry.
anaendea
You know, I'm very
Anajua ashaanza
sasa
sorry.
kumbao.
Bana. Ati I'm sorry, da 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 da. And the next thing, mimi niko zile za I'm going home, go get me my bag, siendi kwako. Get me my bag, I want to go home. Akatry kuni beg beg, nikakataa. So ako hadi ana include mse wa Bolt. Unaona hiyo ina make sense? Sijui nini. I'm like, tulia nikupange.
Wanaume tunasimba hapa nje, my friend.
We kijana wewe ndakutaja. So
Ni mtu najua.
Taja.
ni mtu unamjua, ni TikToker.
TikTok achana nao.
So literally akakataa kuniletea bag. Mi nikapandia bag yangu nikachukua. So he was like trying to drag me back.
Oh, Alexander kukurudisha pale.
I was like, hata hiyo bag nimekuachia, ina kitu ya maana. So I think Soja akasikia hizo drama and what, akakam.
Mafraka akakuja.
So si nikateremka. Kuteremka, I'm like, nilipie Bolt. Ati sikulipii, si ujirudishe vile ulijileta. I was well much prepared. Nikatoka, I was like, sasa tuende wapi? Dere kumbe pia alikuwa idhaa. Nilishuka kaona mambo ako zile za
Akaona mambo
usijali, mimi unaweza kuja kwangu ndo.
Yaani unatoka kwa fisi unaenda kwa
Bana!
Kwa Simba.
simba.
Na hii Simba kwanza iko na tools.
Simba unaenda ukiona, alafu simba ukitoroka kidogo kwa maji mamba.
Ni mbaya.
Ukipanda mti kanyoka, ni mbaya.
Ni mbaya lakini
So you ladies suffer outside here.
Hiyo siku ilikuwa lazima, yaani hiyo siku ilikuwa lazima ukam. Sorry, lazima
Me, I suffer so much. Literally for me, mi hata sijui wasichana wengine.
Yeah.
Having big bunda is not
Bunda. So the big problem is the bunda.
bunda, literally.
The big bunda, the big problems.
Bunda.
I same.
That's a big problem.
Is it more bunda, more problems?
So more bunda, more problems.
Imagine.
Yeah.
So sisi watu wa big nini less.
Bunda.
Which less. The way una dey knack girls outside here, no be small thing.
Now where you gave me, have you tried?
I no forgive you now because you no fit reach climax.
I don't want. I don't want. Who? When climax?
Yes, now.
You don't forget, they remember.
Your work go dey call you, they go dey call.
Yesterday, see if.
You did what? Abi God won't punish you, they are worker.
Anyway, let us finish.
Waka.
Olori buruku.
Olori buruku.
Oja wereni.
Unapenda kama light iko on ama kama iko off?
Ojaweri.
On, lazima nione kenye nadishi.
Sawa, niko
Unaweza pika kama umezima stima, utaona aje?
na bulb ya nini ya plastic.
Hapana, nataka hii.
Uone kila kitu live live.
Hapa si hapa.
Nione.
So tunaweza piga kama content.
Kwani?
Ah, bro, ile studio.
Inaweza.
Sawa.
Ako na studio, so tunaweza piga kama
Sawa.
Ah, get out, see,
content.
Next episode is
jare. So imagine next episode tutakuwa live.
Next episode tutakuwa live. Tutakuwa live hapo kwa light.
Mama
Anapenda lights.
anapenda lights.
Yes,
So literally dere yako zile za unaweza come kwangu. I'm like, we wacha. And I was like, ile place ilinibamba, kuna vibe. Nikarudi huko.
Okay.
So kurudi huko nimeona nikakaa chini sasa next to the DJ. Niko na two boys tuna dance dance. Mimi hupenda wase wana dance literally.
You are a dancer.
Nikaanza kusonga songa pole pole na wasongea. Then the next thing, you know MCs, Munju anajua kenye wao hufanya.
I wish msanii angekuwa na dance dance kwa hiyo buba angekula. Jana anapenda madansa. Msanii akufikiria.
Msanii.
Akufikiria.
So literally imagine nikasonga songa, alafu MCs wakinotice kuna msa amebeba kwa around, wanaambianga DJ acheze ile ngoma Shake It to the Mind.
Ndio nini?
Shake it. Shake it ule.
Ako zile kuna dem anajiaminia anaweza dance apande hapa. They always do that.
Aza kubaki,
So wewe pia ukapanda.
Ai, mimi nilikuwa hyped nini? Nikapanda.
Kaingia kwa dance floor. Perfect.
Mamangu.
Nilipiga show ingine wazimu.
Wow.
Mademu wote wanakam, ai, wanaona they don't match my energy, wanashuka.
They wanashuka.
And literally si kutwerk peke yake, najua pia kudance. So nilikuwa napiga hizo kombi. Alafu kuwaua nikapiga 180. So walikuwa
Bombo club. Wanaenda ni mbaya. At least flow inaonja hiyo utamu.
nakwambia mpaka huyo MC Machupa, I will never forget. MC Machupa akaitisha sadaka.
So that alikuintroduce
Watu wakanitolea sadaka like big maze is
Big shout out to MC Machupa mazee. Yeah.
Machupa, you met somebody hapa.
the reason behind my.
Your big ass.
So now from there, so umekuwa ukienda back to back.
So from there sasa Munju alikuanga na show Alfaka that day.
Yeah. Remember, big up shout out to Alfakir.
So yeah, Alfakir. Ay, hao pia wase shout out Alfakir.
Alfakir, shout out Mzee Willy.
Willy kwanza wewe.
I see you, Willy. Big up yourself, Willy.
Big shout out.
Hatari sana, Mr.
So siku Munju alikuwa na show, nilikuja a bit late.
Cushman.
So I didn't, but mademu walikuwa na dance, but niko nako kafia. Munju ndo ni best yangu ameniita, sitaki kumwaibisha, so sikupanda stage. Now the next round, the same guy Machupa was at Alfakir.
Bombo.
Akakumbuka.
Nika pull up.
Hado harea.
Ah. So ili happen, eh?
Bas. Ika happen sasa.
Nilipiga show.
Hiyo inaji hiyo nini naelewa.
Manze, that day nilitembea kutoka kwangu hadi, sikuwa hata na bob, hadi Alfakir. Na nilitoka na 15,000
Okay.
Bombo class.
Alfakir just because of Machupa, manze.
Big up, big up Machupa.
Big up Machupa.
So from there I've been doing that.
So umekuwa dance dance.
Alafu unaona
Alafu Alfakir gave me a platform.
Yeah, true.
Unajua kuna klabu wakubalingi mademu wapande stage.
Yeah.
But huko mi naingia like it's like home right now. Anytime, any day I can go there, do my thing and
So
Si kuna ile bash tumepanga, si tumuite akuje.
Huyu lazima atakuja hiyo bash.
Akuje.
Lazima ukam hiyo bash yetu.
Lakini kani house
What?
Haina shida, si house party, ai house party
party mi siwezi enda.
Hapana, si house party, house party
ni house party ni
Ah,
hapana.
house party tu house party tuliachia hapa.
house angoa?
Ah ah,
House party.
House party.
House party.
hapana.
Bro, you know sabi talk oh.
No, my tongue, you know.
Can you please take Brufen?
Hey, Nigeria kuna Brufen.
What?
Yes, nah.
Inatibu nini?
Ilifika.
So tutakuitia show pale.
Okay, I'll come.
Tutakuitia show, yeah, big up yourself.
Tutakuitia show.
Ndio tu upige show tu.
Big up mazee.
I'll send you my rate card.
So never forget, unaona watu kama hao, kama huyu jamaa ali notice
Alikuvuruta
Hey,
akakunini.
akaona inaweza.
manze.
Unapata watu wengi kama hao ndio wanaitwa kingmakers, unaona?
Those the kingmaker.
Unaelewa watu kama unafaa unaona kama sasa umempea flowers, hujampea do lakini umempea
Yeah, I cherish him a lot.
Yeah, no, that's the only thing.
Imagine anytime nasikianga call Fakir, mi pull up.
Ndio hivyo.
No, that's the thing. Inafaa kuwa hivyo.
Yeah, I pull up.
Inafaa kwa hivyo.
So actually unajua sasa sha kumake sawa yeye yuko hapa, uko hapa sasa, yeye yako hapa. So I think inafaa kuwa hivyo kwa industry.
Na by the way, kuna mtu alimwibia simu, arudishe simu yake. It's so bad.
Rudisha simu ya MC Machupa mahali huko, MC Machupa mrudishie simu yake.
It's so bad.
Wizi ndogo ndogo tuache bwana.
Manze.
But again bado kwa industry kuna a lot of pressure.
Bana. Huh.
So
Pressure iko.
Mbaya.
pressure iko sana sana kwa saizi, unajua industry imechange, eh?
Ehe.
Industry imechange. Unapata watu wengi saizi kila mtu anataka kuwin, kila mtu anataka kuwin hiyo mkate.
Kama nataka kuona kile.
So unapata saizi watu wengi wanachange. Unaona kama mimi I'm the best artist, eh? I'm the best rapper, mimi ni singer.
Yes.
Lakini saizi kitu nafanya saizi, kitu imeniweka kwa map, unaona ni kitu tofauti.
A different thing.
It's a different thing.
Yeah.
Content imeniweka kwa map.
Yeah.
So nasema hivi, industry iko na watu, kila mtu anataka kutoka.
Kila mtu anataka kutoka like
So kuna venye hiyo ball ama hiyo balloon ishafika mwisho na ikipasuka inalingana uko wapi.
yeah.
So kila msanii ako ndani ya hiyo ball.
True.
So ni wewe utaipasua na comedy, utaipasua na UMC, utaipasua na mziki.
Ehe. Ehe.
Unaelewa?
Dance pia, dance pia.
Dance pia. So unaona sasa kama huyu ni dancer, but utakuta story nyingine hakuanza kama dancer. Unaelewa? Ama ni uongo?
Nilianza ka content creator.
Si unaona? Lakini dance, lakini mangwengwe imemweka
Mangwengwe mangwengwe mangwengwe.
But then literally, I used to dance normal dance until they nilimi normal steps moves until they nilimit Machupa ndo nikarealize kumbe naweza toa manze.
Like the normal okay. Yeah, kumbuka je kumbe naweza fanya mambo
Kumbe naweza fanya mambo.
Inakuwa hivyo. So hiyo inaitwa kujitafuta. Lazima ujitafute, ujitafute.
Ah, so bado kuna hiyo kwa industry. Thank you, thank you, thank you.
Kujitafuta.
Kujitafuta. Like you can be unafanya hii, unajaribu hii.
Exactly. Unaona yeye hapana haiwezi.
I think now ni kuexplore your strengths.
Ni kuexplore na maturity na ukisha make hiyo route now uwezi bro, hata mtu akujeaje you can't fail.
Your strength. Yeah, hauwezi fit true.
Unaelewa?
Yeah, juu wakati alafu pia kuna kitu kingine ya unaweza kufa na kitu moja ile wakati sasa ume notice after ume explore then ujue ni aje ni dance.
Ni hivyo. Ni hivyo.
Sasa ni dance mpaka mwisho.
Angalia
Kanyaga nayo.
Sasa ni dance mpaka mwisho.
Obinna. Obinna alianza kama comedian kama Nigeria, but akakuja akafanya fanya gospel ikuenda mahali,
Bana, ona sahi.
Akafanya kuona
akakuja kuja akaingia kwa radio, Akafungua sasa kumbe talent yake ni udaku.
Kwanza big shout out to him.
Unajua Obinna ni mdaku sana.
Exactly. Venye uko na talent ya kuwaita.
So sasa akafungua podcast akaanza udaku ni nini.
Na ni hivyo.
Na ndio hivyo.
Hii imeenda.
Ndio hivyo.
Saizi angalia anasaidia watu, anabadilisha life za watu.
Na sasa anaipiga ina
So kama ni msanii unafanya kitu na iendi, try another thing.
Jaribu kitu kingine.
Mimi nimefanya mziki for more than 10 years.
Never give up, si ndio? Hebu tupee acapella.
Sijatoka. Utalipia. Usiambie msanii hivyo.
Iko la copyright.
Nitalipia.
Unaniambia nifanye acapella? Pay me.
Na si ndakuita.
Nisitaki nini? Sitaki unilipe na si kama jana.
Ndakuita.
Jana ni
Atatuma red card pia yeye. Pia
Tuma red card.
Red yangu.
pia utume red card. Si
Red card yangu. Unajua red card yangu ni gani?
Lakini si ushauma chipo zangu, usilipie.
Alifanya nini chipo?
Sukwe red card yangu. Nitakuimbia.
Sawa.
Nitaendea tu munju bado.
But mimi ndo nitakuita.
Na mimi ninakuja kwa hii, na mimi niko kwa hii story hapa.
Utaniita na niende munju.
Kuna aje hapa?
Wewe katia mimi nitakula.
Hii hapa, hii kitu inakuwa moto hii ya leo, hii kitu inakuwa moto.
So msanii, follow your heart. The mission ni kubadilisha life yako na society.
Weka roho yako.
Na by the way, nini hufanya wasanii wana collapse?
Ni
Here that's another wide thing.
Wasichana one.
si wasichana.
Wasichana no.
Wasichana, imagine wasichana, mihadarati na bad strategy.
Si wasichana.
Sio wasichana.
Ngoja.
Wasichana kwanza big.
Naweza watetea. Naweza watetea. Sio wasichana.
Umesema nini haribu wasanii?
Wasichana, miadarati, bad strategy.
Wasichana, miadarati, Bad strategy.
Bad strategy, bad strategy.
Haya, waite. Hiyo ni take yake yako.
But sio wasichana.
Yako.
Okay, mimi kwangu ni bad plan, your bad strategy.
Bad strategy.
Na ignorance.
Ignorance.
Ignorance inakuja place una feel like mimi nataka mtu anakuambia, kuna mtu mimi nakumbuka nifanya, kuna wakati nilikuwa nafanya mjengo pale Embakasi. Kuna jamaa fulani akaniambia, actually acha niwaambie story yangu vile ilianza.
Okay.
Nilikuwa nafanya mjengo, jamaa akaniambia, "Uko na mwili kubwa, unaweza
Ngoza. Ati ulikuwa unafanya?
mjengo."
Au ulikuwa tu unawaita?
Eh, nilikuwa nafanya mjengo. Sasa hiyo bado sikuwa najiita Waite, nilikuwa najiita Dadix Msela.
Dadix Msela.
Ati daddy?
Dadix Msela. Sasa hiyo niko na dai kama ya huyu jamaa na kimohoko hapa.
Oh, Dadix Msela.
Unakumbuka hizo enzi?
Eh, nakumbuka hizo enzi.
So nikafanya fanya
Ulikuwa tu unawasell.
Mbaya.
mjengo kidogo kidogo, kamluya fulani akaniambia, "Uko na mwili kubwa, unaweza kuwa model."
Eh, model.
Model.
So mimi nikaingia modeling, nikafanya high fashion ni nini.
Wow.
Actually I'm the first Mr. Embakasi kama bado hajakuwa Central East. The
Oh, Embakasi kio yote.
Embakasi ni wapi?
whole Mr. Embakasi, I'm the first Mr.
Dono, Mumoja, Pipeline.
Embakasi. Yes. So nilireign hiyo crown for more than 5 years.
Ah, nice. Ah, nice.
Wow.
Unaelewa? So kutoka hapo nikaanza kupata exposure, nikatoka hapo nikaingia KTN audience jini kidogo kidogo, Jalango the Money casting kidogo kidogo, muziki kidogo kidogo, comedy kidogo kidogo. Unaelewa? So nilikuwa najitafuta, una understand? Nilikuwa najitafuta cause nilianza modeling, nikaanza nini mpaka nikafika. So ni poa msanii kujitafuta na ukubali cause watu, do you know, wewe si brand, watu wako ndo brand, mafans wako ndo brand yako.
True. Yeah, very true.
Exactly.
Mafans wako ndio brand.
Cause fana atakwambia, "Unajua juzi ulipiga content ya mtu fulani, endelea hivyo hivyo." Ule jamaa anajua chenye ameona cause yeye ndio viewer.
Endelea hivyo. Yeye ndio anakucheki, yeye ndio anakupea everything. Yeye ndio anakupea show hata.
Hiyo muziki unaenda kupiga pale kwa studio si yako, ni ya mafans.
True.
Unaelewa?
I'm doing this for the fans.
Eh, yeah. That's what nasikia mtu anasema this is for fans.
This for my fans, yeah.
Cause mafans, alafu mafans wanamoshanga watu ni wale mafans wa ground. They need to be respected.
True.
Very true. Very true.
Unaelewa?
Cheers.
So msanii, usipanic ati miaka zako zinaenda ama nini zinaenda.
Time yako inakam.
Usanii hauozi.
Ayozi. Very true.
Mark that line.
That time yako mzee, time yako ikikam, ikiclick
Hakuna wanaweza kataa.
Imekaa.
hivi, ikifika.
Hakuna, hakuna, hakuna. So hiyo story ya kusema kupotea ni bad plan, na kitu kingine ni company.
Bad plan.
The group, eh, uko kwa kuna kitu inaitwa system.
Company.
Saizi kuna sijui kuna kama zamani kulikuwa na system unit, kuna nini. So kuna hizi tu chama, kama hauko kwa chama fulani wewe hutoki.
Yeah.
Kuna kama sasa kuna BMR, kuna sijui MPD Entertainment, kuna whatever, kuna Wasafi, kuna unaona. So kuna saizi mentality ilikuwa usipokuwa kwa hizo chama hautoki, usipokuwa na mtu fulani hautoki, usiposhikwa mkono na mtu fulani.
Au ati utoke. Wewe like
So mentality kaingia wasanii, wasanii wakasahau ukiwa peke yako unaweza toka.
ukiwa peke yako actually
Kwanza unatoka haraka sana, kwa sababu wewe uko na uwezo wa kutumia ule jamaa wako pale BMR kama collab, uko na ya kutumia ule mwingine, uko na hiyo uwezo kwa sababu wewe ni freelancer, hauna limits za ati oh manager atakwambia ah, unaelewa?
Manager atakwambia ati hey, wewe manzi hapa hii.
Na hiyo ndio kitu wasanii wananga.
True.
Same same na modeling, cause mademu kwanza, maboy hupotea juu ya hiyo. Mademu kwa mwingine yenyewe una date, unajua kuna hii kitu, kuna hizi titles, hizi ma bad blood nini, una dose na kademu
Yeah, bad blood.
Bad belle people.
Yeah.
hizo tutakuja hapo baadaye, but kuna ile kitu inaitwa kuna kama madem, strategy ya madem, dem anaona mimi nikipea huyu jamaa atanipea, na mimi ukikuja nikupe platform nitakupea, then nitaambia Munja, ah, ule si mika.
Utaniita
Ule ni
Huyo
alafu Munju anipe.
wa ule.
then utaenda kila mahali utakuwa famous, then itafika ukirudi hapa jina iliharibika, ukirudi
Achi.
So hata tukutaki, so minus.
hapa, so siko unaelewa, so unapata hakuna pale unaenda, imekwama, ulimess kidogo, unaelewa?
Umekwama, true.
So kama dem, kuwa na ile girl power, usitumie panty liner ku nini, usitumie panty liner ku liner kupata line,
The panty liner. Usitumie panty liner kupata hizi vitu,
Kulainisha.
kupata.
kupata line. Yeah. Ladies, ladies, usitumie panty liner kupata
Hai.
The same same na watu wa forex, eh?
the line.
Watu wa forex wanatumia sijui nini kupata do, eh? Wanatudanganya ni forex. So
Ya pia hiyo ingine hata forex hiyo hizi kitu zi.
Sijataja mtu.
Hii kitu hiyo kitu please, hiyo kitu zi.
Ah, umetaja.
Nimetaja nani?
Waite.
Mimi siko forex. Mimi niko forest.
Uko Karura pale.
Niko Karura.
By the way, literally, day tulikuwa Alfakir na Monjo. Kuna boys wa forex aliona Monjo.
Akasema ameona Munju kupigwa Munju leo ni kulambwa.
Nakwambia alikuwa tu amekaa next to me, he was like, "Do you know that boy is looking hot? Can he be my man?"
Ah, bombo clad upuzi.
Ah, bana utakula mawe
Ah,
Sasa hiyo Munju alikuwa cloud 12.
mzee,
Hata
utakula chupa mzee. Hapo boda unauliza huko utakula chupa mzee.
upuzi.
umesema utaweka mawe.
Utakula chupa mzee, hizo tabia ziwezi.
So back to the industry again, eh? Industry ja pia jo iko na a lot you should be talking about a lot. So unapata okay, even the industry bado ina affect education, unajua hivyo?
Yeah, true.
Ina affect education.
In effect, eh?
So unapata msee amesoma. Amesoma lakini ana lifestyle inapigwa hapa nje.
Ana feel like kwa msanii.
Mpaka anasahau, mpaka anasahau amesoma.
Alafu ni siku hizi Sasa
Anataka kuingililia hii kitu na anaingililia juu ya pressure iko hapa nje mzee.
Iko hivyo.
Alafu social media mzee, wa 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 wa
Social media ni mbaya.
Inapea Bro, mimi niko na wewe leo hapa, niko na wewe leo hapa, kesho nakuona umeposta Range Rover.
Social media.
Nadhani AI nasikia.
Buda, mimi Wanaweka kitabu chini.
Napata ni yako.
Sorry, kunywa maji, kunywa maji. Pass you the water.
Kunywa maji mpenzi.
Let me pass you the lighter.
Kunywa maji ndio
Na hivyo ndo utaniita na
Pass you na lighter.
Ndio ikuwe wet.
Na hivyo ndo utaniita niende.
Kunywa maji ndio ikuwe wet. Ko najua iko
Na imarinate ya Mungu.
Mmoja haina shida. Mmoja atashika shika mimi nikule.
So unapata so unapata ati msee amesoma.
Yes, ameplay big
But now vile ana lifestyle ya wasee iko huku nje, anapata pressure, anaona man, kwa kitabu yangu.
Anapata pressure.
Alafu je kitabu inakupea iko ile design ya Inafaa iende hivi.
Inafaa iende hivi. Puzi.
Mtu anaona hapana, ule best yangu huyu kwanza, huyu alikuwa anakaa nyuma ya darasa huyu.
But by the way, do you know hata kitabu haisaidii at some point.
Anaacha. And he goes For sure.
Cause hebu ona msee ka Kolo Blue. Tungemjulia hizo mani mtu wa mog.
Alikuwa
Alikuwa na
Yeye ni mortician.
Oye anaosha.
Yeye ni mortician by the way.
Mortician. Kwa morgue. Kwa hiyo morgue
Sasa imagine kama angekuja kufanya hizo ma TikTok and whatever, nani angeimjua na kitabu?
Okay. Ni kama mnamwona nasikia ni daktari. Ni daktari.
Bwana.
Mnamwona ni daktari wa kweli ama ni mganga? Unajua kuna tofauti ya mganga na daktari. Nasikia mnamwona ni daktari. Nasikia ni daktari.
By the way, daktari wa mapenzi ama?
Ni daktari ama ni mganga? Unajua tutafute hiyo.
By the way, research.
Nasikia ni professional daktari.
Walai.
Mnamwona ni daktari.
Anatibu
Wewe unajua mimi anatibu wa mama.
Heartbreak ama?
But ni daktari, but then ni daktari wa kweli.
Walai.
Ah, ni daktari tu.
Kwa kweli.
Unapata wengine.
Ule ni doctor.
Ni kama mtu akwambie Tumbili amesoma.
Tumbili asome wapi? Tumbili repeat nursery ya uji. Tumbili amesoma wapi?
Tumbili bedha amesoma.
Amesoma, Tumbili amesoma.
Tumbili fanya nini? Juu Tumbili ako tu kwa game. Tumbili fanya
Imagine Tumbili ni accountant.
Tumbili accountant.
Okay, okay.
Tumbili amekaa kwa industry for the longest.
I think Tumbili anajua kustrategize vibaya sana.
Tumekuwa naye. Ni boy wangu.
He's a good strategizer.
But ujue, alafu yes, strategy anajua.
Lakini
Alafu anajua kukua. Nini happen ni hapa niko.
Tumbili, Ona kama hiyo incident ya umse alikuwa anadai Kioko.
Niko.
Unajua Tumbili was Mombasa. Venye tu alisikia ati Kioko amepigwa, Tumbili alichukua the next flight alikuwa.
Ni Kioko
Yeye alikuwa the first nini alipublish kwanza.
Ni Kioko alipigwa.
Eh, alikuwa ashafika.
Anaitwa nani huyu kijana? Ni Kioko ama ni nani?
Anaitwa nani? Sasa ni Sami Kioko.
Oh, ah, ni Sami.
Sami Kioko huyo wajuzi wa huyo
Eh, huyo wa kudai pesa zake.
Huyu wa
Venye Tumbili alisikia tu hiyo story, ashafika, asha record, asha post. Mtu akikwambia Tumbili alikuwa Mombasa huwezi amini.
Hawezi amini. Mimi tunapendea Tumbili.
Like yule is a go getter.
Let me tell you kitu tunapendea Tumbili.
Yeah, ni hard worker.
Tumbili unajua kinapendea Tumbili nini? Yeye aliamua aje, mimi sigojei hizo vitu zenyu. Ati mnagojea makamera hatari hatari. Yeye anachukua simu yake.
Simu. Simu.
Ati now I'm heading, naenda kwa nyumba ya
Alafu anarekodianga hapa.
Eh.
Unajua mimi waambianga wasee.
Raw.
Mimi waambianga wasee kuna kitu wajuangi. Mimi waambia wasee wa Majembe atapigwa. Na siliwaambia atapigwa. Yaani yeye na si amepigwa.
Na mmeona si amepigwa.
Anaichukulia hapa on a raw, yeye hataki ati mna
Na inaenda
Na anapost hivyo.
edit tunapiga yeye hapana, yeye ni tuende wewe ingia kwa so hadi ameingia kwa nyumba ya mzee, kamera iko huku chini.
anaenda.
But inaenda mzee. Na ako na channel ngapi? Mbili?
Ako channel
Eh, Tumbili
Tatu.
mbili ya wife nne, I think nne ya wife
akona
Nini eh?
yake
Ako na mbili za gari.
ati why?
bado mtoto si Tumbili na bibi Lady Gaga.
Mbili za gari eh.
No, nani sorry, anaitwa si Lady Gaga.
No, they Jackie Ogada.
Huyo.
They broke up long time
Jackie Oga.
Lady Gaga mwana ali broke up.
ago. Kitambo sana, they're not dating.
Lady Gaga mwenye hata kuwa na Gaga. Unajua Lady Gaga.
By the way, do you know Tumbili ndo amefanya Ogada kajulikana by the way?
Ah, ndio, lakini Lady Gaga bila Gaga. Tumbili alikuwa umeniangusha.
Bila Madigaga.
Yaani Tumbili alikuwa amedate dem amepigwa pasi. Dem msichana Lady Gaga hana Gaga. Mkitaka mwangushie.
Lakini hizo ndo huko fiti.
You know?
Hizo zenye hazina gaga ndo fiti.
Unapigana yote.
Unajua wewe. Ah, okay.
Mimi
Okay.
akutaka akwambii, akuonyeshe ishara.
Yeah.
Consistency kwa hii game matters a lot.
Msao is all about tuko hapo ndani ya the X22 podcast eh. Leo live niko na Aisha Aswal
Mambo ni bulive.
alongside one of the biggest Pixel Waite.
PWK aka Luanda Boys, unajua? Ah, Jahorema.
Ula hela kwa hatari.
Ni mbaya.
Haya, usanii imekaa, do imekaa, tunaanzaje?
Usanii imekaa, mdo imekaa.
Do ndio hii sasa uko na do.
First of all, funga macho na ufungue. Breathe in and breathe out. Kumbuka pale umetoka. That's the first thing. Ukishakumbuka pale umetoka, sasa utajua utatumia pesa.
Lakini kumbuka mahali umetoka alafu waganga wa kwenyu wajaribu kurudisha nyuma.
Kumbuka pale umetoka namaanisha kumbuka zile vitu umepitia.
Zile umepitia.
Nimelala njaa, nimeenda mahali nimekataliwa, na sasa saizi niko na do.
By the way, hadi mimi nimelala njaa. Si mnichangie.
What can I do with this money?
Umelala njaa.
Eh, nimelala njaa. Sasa mkinichangia siwezi mind.
So guys, Aisha Asman
Amelala.
amelala njaa. Fanye kitu.
Yaani amelala njaa.
Aha. Njaa.
Toa hiyo N, kuna toa hiyo N, amelala njaa.
Hiyo demonstration.
Amejaa. Amelala kama amejaa.
Well, that demonstration, was it necessary? On a serious note, tukitoka hapa mnisort.
Amelalia njaa.
Haina shida, nitakusota.
Ah, lazima tusort.
Khurano khura musota. Mbona ngo tutamsota.
Tutamsort, lazima tukusort, lazima tujue vile tunafanya.
Tutakusota.
So back to our question. Do imekam, do imekam, usanii imekam, tunafanyaje?
Unakumbuka hapo umetoka, una strategize, then first thing you start with the basic. Kitu unahitaji, si kitu unataka.
Kitu unahitaji, si kenye unataka.
Unaanza na kitu unahitaji. Kitu unahitaji ni maybe unahitaji mavazi, unahitaji nyumba, unahitaji chakula, basics kwanza.
Yeah. Basics kwanza.
Wewe ulikuwa unalipa rent, eh? Unatafuta malazi, tafuta shamba, jenga. Ulikuwa unatafuta food, tafuta kamali, eka mimea. Yaani toka kwa ile comfort zone. Usifikirie tu. Unajua watu wengi, okay, unajua kuna mtu anasemanga mimi ni heri nikuwe na gari lakini nisijenge. Kuna mentality hiyo bro, na ina work. Watu wengine, kwa watu wengine ina work.
Yeah, true. It's facts.
Ina depend pia na kenye unafanya.
Ni kama imagine talking about that, I was back in Lebanon.
Mimi nikuwe na
How I say they can own more than 5 cars but wako kwa rentals. Na ni gari zingine wagwan.
Pengine
Wewe ni mtu mwenyewe, wewe ni mtu ajui kesho. Ashaamua, ashakule. Huyu mtu amepitia shida.
ya kule raha
Like I think ni ka tribe yao, the entire of the people wengi hawana homes.
Yeah, ashapitia shida so asha.
Wanalipa rentals na wako na magari mingi hadi hakuna parking. Watu upark kwa barabara.
Pengine wamelease manyumba.
Kwanza mimi ni millionaire na naishi kwa best yangu kama nikupeleke.
Imagine. Najua, namjua.
So how ungedilaje na useme sasa fame ikam imekam sasa iko top size na do ikam.
Mi naye siwadanganyi, mi naye siwadanganyi, lazima mtajua pesa iko.
Wewe utajua eh.
Outfits. Lazima nijipeleke for a trip. Hizo mashida nimekula manze hapa nje mkini snob nikiwaitisha makolabo.
Na usikatae kutupea kibarua.
Kwanza hiyo makolabo.
Ukipata pesa, usikatae kutupea kibarua. Unajua ni kibarua gani?
Hey, najua ya kuniita tu.
Si ndio hiyo.
Sawa, sasa umepata outfits.
Lazima outfit, like nitajitransform manze.
Yeah.
I won't be the same person that.
Okay.
Alafu mi husemanga nikiweza pata do sahi apart from transformation and everything, I have to buy a car and a house.
Perfect.
Nice.
Sitaki kulipa rent, nimechoka kulipa rent.
Umetoka kulipa rent. Niko hivi, ukiwajana hiyo gari na pesa.
Hey manze.
Niko na nyumba kubwa.
Ah, tuwezi share.
No.
Hatuwezi share. Hatuwezi share.
Charity begins at home. Anzia kwangu.
Ah, I know.
Ukipata pesa utatoka. Juu watu wachana.
Huyu amesema yeye mamake.
Sasa hiyo ukipata pesa tutadanganya watu tumeachana.
Hatuwezi share. I know, no.
All right, so mambo yenyewe wawili tutamalizia hapa. So hebu for the upcoming dancers wao si wanakam nini nini. Utawachapiaje juu sasa? Juu sasa unajua sasa hii jo vile ni hard.
The cake is big and everybody have to eat a small portion. Naweza waambia consistency pays. Mi manze kuna time nimeenda hapo Al Fakir, Bad Habits Wednesdays na kuanga huko every Wednesday. Msee watu wanaingia hapo wanapiga kompe, huo unapiga yako yote, hakuna siku una win hiyo do. Unajua mtu utokanga hapo umefeel vibaya, unasema next time
Unajama sema watu wanipendi.
Ndio maana nasemanga keki ni kubwa, tunakula wote but si lazima tukae meza moja.
hata sifanyi tena. Exactly.
Si lazima
Yeah, true.
So ilifika time napiga hizo mashow akiwa wallahi sijawahi pata hata bob.
tukae meza moja.
But mafans wako zile za bado we ni mkali. But
Ndio
So ukapiga like uko pale each and every time unaipiga ndio.
mimi hadi usemanga, mi hadi ufanyaje? Unaona wakiweka hiyo competition na do hata siingiange stage. Na ngoja wamalize ndo niingie niwape show yangu. Wako zile mbona hakukuja hiyo time ya pesa? Tunamtumia 2 so, tunamtumia 2K. Unasikia mpaka mafans wanasema ndiye aendelee, leta namba tumwekee pesa.
niko na idea.
Hatari.
You know.
Niko na idea.
Mpe
Ah, siwezi
Nitakwambia,
idea,
kupigia show wewe.
nitakupea.
mpe idea. Ngoja sikia hii.
Nakupea, nakupea. Hizi hapa, hizi hapa. Niko na idea.
Hii.
Hiyo tutapeleka huko Western kwa Waluya.
Sure.
Watafurahi sana. Imagine tumepiga show yako pale Western. Waluya watauza mashamba.
So by the way, what I can tell them, consistency, never give up. Be a go-getter. Jitume. Mi design hujituma manze, naamkanga asubuhi 5 napiga zoezi ya kutoa kwangu.
Ati unadu
Napiga zoezi ya kutwerk kwangu.
Sikia,
Zoezi ya kutwerk asubuhi 5.
Hey.
Unasikia?
Remember, kutwerk si kama dance, iko na moves mob.
Unafaa tupigie hiyo reels, tupige hiyo nini, hiyo story ati now wake up guys, I'm doing my face now.
Iko na moves ka tu nne ama tano. Okay. Sawa,
Oh, guys, now it's time for
Hebu tupige hiyo.
Hey, ati umesema unaamka 5 asubuhi ku practice kutwerk.
Imagine I always wake up 5 in the morning.
Hapana, tuoneshe hiyo practice.
Wallahi, hivi.
Practice make perfect. Babangu.
Iwe funzo kwa wasichana ambao wamepigwa pasi.
Ah, personal.
Wamepigwa kabiro. Unajua kabiro ni nini? Do you know what kabisa?
Ah, wacha nimalize hii story.
Kabiro is a plumb bob. Plumb bob inakwanga hapa. Fundi iko sawa.
Yega mwisho mzee, unaweza sema ukimalizia.
Yo, Pixel White babu kubwa, mimi nasema hivi yani. Unaelewa? Run today, walk tomorrow. Hii kitu si rahisi. Shika mwenzako mkono, muende pamoja, huwezi enda peke yako. Hiyo ndio nitakwambia siri. Hauwezi.